Miongoni mwa wanyama ambao wanafaa kuchinjwa hakuna neno ni mnyama ambaye ana mimba. Sawa sawa itakuwa katika ngamia au katika ng'ombe au katika mbuzi au kondoo. Mnyama kuwa na mimba hii si dosari ya kupelekea mnyama asifai kuchinjwa katika udhihiya. Lakini wako baadhi ya watu wamenukuu kwamba mnyama namna hii hafai. Hapana, anafaa maadamu hana zile dosari alizozieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna neno, atafaa kuchinjwa. Labda swali lije kuulizwa sasa, je, na ile mimba yenyewe vipi? Hamna shida na ile mimba yenyewe taliwa, kama kwa tunahitaji bongo, sio? Hamna neno, kwa sababu tunasema zakatul janini zakatu ummihi, kuchinjwa kwa mnyama ambaye yuko katika tumbo la mama yake ni kuchinjwa kwa yule mnyama. Analiwa, hakuna shida na wala hakuna madhara yoyote yatakayopatikana, na wala sio kwamba labda mtu akila anaweza akaumwa, kama ni mtoto mdogo anaweza kuwa ni mwenye kutetemeka na vitu namna kama hivyo, vile ambao wanasema baadhi ya watu. Hili jambo si jambo la kweli, bali kinaliwa, hakuna mushkila katika hilo. Lakini vile vile mnyama ambaye ameasiwa, mnyama ambaye ameasiwa, yani mnyama ambaye ametolewa nguvu za kiume, na hili linahusiana na wale wanyama ambao ni madume. Sasa itakuwa ngamia, ng'ombe au mbuzi au kondoo aliyeasiwa kuondolewa zile nguvu zake. Je, anafaa kuchinjwa au hafai kuchinjwa? Anafaa kuchinjwa. Anafaa kuchinjwa, ijapokuwa baadhi ya ahlul ilmi wanasema isipokuwa itakavyokuwa ameondolewa nguvu zake pamoja na dhakari yake ikakatwa na kuondolewa. Ikiwa hivyo itakuwa haifai kwa baadhi ya ahlul ilmi. Lakini kama ameondolewa nguvu tuna ile dhakari yake iko, hakuna mushkila, huyo mnyama atafaa kuchinjwa, hakuna shida.